Walipata shida, walipata tabu ya kutosha, ya kutosha. Unapoitwa mtumwa haimaanishi hauli. Unaweza ukawa unapata chakula lakini bado ni mtumwa. Unaweza ukawa una familia lakini bado ni mtumwa. Unaweza ukawa umejenga lakini bado ni mtumwa. Unaweza ukawa una kazi lakini bado ni mtumwa. Unaweza ukawa una biashara lakini bado ni nini? Bado ni mtumwa. Biblia inasema wana wa Israeli walikula lakini bado walikuwa ni watumwa katika taifa la Misri. Waliendelea kuwa watumwa. Waliendelea kuwa watumwa. Sasa kuvuka hicho kiwango cha kuitwa mtumwa hadi kuwa mtu huru huwa ni process. Kutoka kwenye utumwa hadi kuwa huru ni nini? Ni process. Ni process sana. Na kama hamuelewi, hebu kawaulize wanaogombania uhuru katika nchi zao. Wanapoishi katika hali ya utumwa, inafika wakati wanashindwa kufanya yale yanayowapasa kufanya kama taifa, kwa sababu ya kuendeshwa na sera za watu wengine nje na watu waliopo ndani kwao. Leo hivi anapokuja mtu kwa lengo la kukufanya kuwa mtumwa, lazima aje na mwongozo wake tofauti na ule uliokuwa nao wewe. Kila watu au kila taifa lina taratibu zake, au kila ukoo una tamaduni zake.